Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Mpoki?
Bwana poa tu.
Kwanza pole sana na msiba.
Asante, pole na wewe bwana, msiba wetu wote huu.
Asante. Taarifa za msiba kwanza ulizipata ukiwa wapi?
Wakati mzee alifariki saa 2, kwa hiyo nimezipata habari kama mtu mwingine alivyozipata kwenye mitandao, lakini nikapiga kwenye vyanzo vyetu vya kuaminika nikathibitisha. Sema basi ina ilai wa ina ilaihi rajiun, sisi Waislamu tunasema.
Kulikuwa kuna taarifa nyingi za kwamba Mzee Majuto amekufa, amezushiwa kifo mara nyingi zaidi. Ilitumia muda gani hii mpaka kuamini kwamba ni kweli?
Ndio maana nasema nilipiga kwenye chanzo cha muhimu, mtu ambaye alikuwa hospitali, sababu tuna namba ya mkewe Bi Aisha. Kwa hiyo nilipopiga, nilivyouliza, nilipomwona analia, nikajua hizi ni kweli. Imekuwa ni kawaida mzee kuzushiwa kifo kwa kutokana na position yake aliyokuwepo na utu uzima aliyokuwepo na maradhi aliyokuwa anaumwa. Ndio tumefikia huko sasa hivi wa Tanzania, kila mtu anataka mwenzake afe, lakini mwisho wa siku kila mtu atakufa, hakuna kukwepa kaburi.
Pengo lake kwenye tasnia ya filamu,
Pengo ni pengo. Unajua sasa hivi hata chizi akifa mtaani kaacha pengo, maana mtaa utakuwa una chizi. Kwa hiyo Mzee Majuto kwanza, kama unajua alianza kuchekesha kabla ya uhuru. Kwa hiyo unaona kabisa yeye alikuwa anajulikana kabla ya uhuru. Kwa hiyo sisi wakina nani? Kwa hiyo tufanye tu yale mema aliyoyaacha, kwa sababu nasikia alifanya vitu vitatu: alijenga msikiti, amejenga madrasa na alikwenda hija. Kwa mtoto wa Kiislamu hivyo vitu lazima ni mtihani mkubwa sana kwako. Kwa hiyo aliangalia mambo ya akhera kuliko dunia. Umeelewa eh? Alikuwa anachekesha na kila kitu, lakini kwa nini kajenga msikiti? Kwa sababu ya ibada. Kwa nini kajenga madrasa? Kwa sababu ya ibada. Kwa nini kaenda kuhiji? Kwa sababu ni moja ya nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo mimi hivyo vitatu ndio vinaniumiza kichwa kwake mpaka leo.
lolote la kuambia watu ambao wana desturi ya kuwazushia vifo wa mastaa?
Watu wanaendelea kuwazushia watu vifo, wawazushie tu, lakini mwisho wa siku nao watakufa.
Asante sana kwa muda.
Wakataza, so mimi nani ni wakataze? Bando lao, simu yao, wazushi wanachokiweza kwenye maisha yao, lakini mwisho wa siku kila mtu atakufa.
Asante sana kwa muda.
Asante sana, karibu tena.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.